Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na zikiwa zimesalia siku 5 tu kwa dirisha dogo la usajili kufungwa, timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africans imekamilisha usajili wa beki wa kati kutoka Mtibwa Sugar ya mkoani Morogoro. Beki huyo mwenye uwezo mkubwa kutoka Mtibwa Sugar na kipiga timu ya taifa Taifa Stars Dickson Job, muda wowote kuanzia sasa beki huyo atatangazwa kuwa mchezaji halali wa klabu hiyo ya Dar es Salaam Young Africans. Kochi jeupe la Engineer Hersi linatarajia kuonekana pichani hivi karibuni Dickson Job akisaini mkataba wa kuwatumikia wananchi. Uamuzi wa kumsajili Dickson Job umekuja baada ya Yanga kuwa inapata shida eneo la ulinzi wa kati pale beki tegemeo Lamine Moro anapopata majeraha, hivyo kuwapa nafasi wapinzani ya kuidhuru ngome yao. Wakati huo huo, tetesi kutoka mitaa hiyo ya Jangwani zinasema kuwa Yanga ipo katika maongezi ya kuvunja mkataba na mshambuliaji wake Michael Sarpong kwa faida ya pande zote mbili. Mabingwa hao wa zamani wa ligi kuu Tanzania bara wapo katika mikakati ya kusuka kikosi chao kwa ajili ya kumaliza duru la pili la ligi kuu Tanzania bara, huku wakiwa wanaongoza msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku wakiwa na nia ya kuutoa ubingwa wa msimu huu wa 2020 2021. Mikakati ya kuachana Michael Sarpong ni ili kupata nafasi ya kusajili mshambuliaji bora zaidi yake baada ya mchezaji huyo kusuasua katika nafasi hiyo akiwa na magoli 4 tu mpaka sasa, huku akionyesha kukosa magoli mengi ya wazi, huku akiwa ni mchezaji professional anayelipwa mshahara mkubwa. Wakati hilo likiendelea, mshambuliaji mwenye njaa ya magoli ambaye akiunganishwa na spidi ya Tuisila Kisinda pamoja na viungo kama kina Feitoto atafanya makubwa. Kibu Dennis kutoka Mbeya City ndiye anayetajwa kuwa ndiye mrithi wa Michael Sarpong. Kibu Dennis ameonyesha uwezo mkubwa sana katika michezo mbalimbali, huku akiwasumbua sana mabeki wa timu pinzani, mbali na uwezo wake mkubwa wa kufunga magoli. Basi tusubiri muda ndio utakaoongea. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.